Mimi kwa majina naitwa, vile unavyonijua, naitwa Frederick Otieno, chairman wa Likoni Tuktuk Owners and Drivers Sacco. Mimi ni kiongozi wa Sacco ambayo tulisajili mwaka wa 2019 hivi majuzi, bado hatuja grow sana, lakini ndio tunashika kasi hivi sasa. Kwa hivyo masuala kama hayo yote ambao umeuliza kwamba mambo na madereva wanasumbuliwa na traffic department, ni kazi ya traffic department kufanya kazi yao, lakini kama wamezidi, sisi kama viongozi tunaingilia kati, kwa sababu kama hiyo msako ambao unafanywa hapa kwetu, ukitoka Ujamaa ukija feri, ukifika mahali panaitwa hapo Manyata, kuna junction ina tuktuk zinatakikana ziingie na mkono wa kushoto hapo kwa Mkwajuni hapo Manyata. So unapata wanaweka msako wao pale, na inakuwa ni msako ambao gari zinakaguliwa, kama inspection gari haina inspection tayari imeisha, na pengine driver hana leseni ama umebeba excess pale wanakushika. So sisi kama viongozi tumekaa chini na tukazungumza, tukaona huu msako inaumiza madriver, kwa sababu ile msako gari haiwezi kuwa kamili, kila magari zote haziwezi kuwa kamili, gari lazima itapata kosa tu, lakini lazima tuzungumze na hii department ya traffic tuangalie namna vile wanaweza kufanya hii msako wao, kwa sababu wakiweka pale basi watakuwa wanashika matukutuku wengi sana, madereva wengi, kwa sababu hizi magari bwana ziko na upungufu. Hiyo ni ukweli wa Mwenyezi Mungu. Hata gari ambayo imetoka dukani lazima utapata tu traffic anatoa makosa. So tumezungumza na wao na base commander mwenyewe, tukawaambia kuanzia leo, hata hivi tumeanza mikakati hiyo. Kuanzia leo tunataka sisi kama viongozi ndio tutasimamia hiyo sehemu ya entry, maana wanalalamika ya kwamba tuktuk zinapita moja kwa moja zinaenda zinaweka obstruction hapo mahali pa Rafiki Bank, wakienda hivyo wakipita moja kwa moja wana create obstruction. So tumejitolea sisi kama viongozi na tukasema ya kwamba sasa tutasimama sisi wenyewe pale, tunahakikisha madereva wetu wote matuktuk zinaingia na hiyo njia ambao serikali inataka tuktuk ziingie nayo, ndio ziende zitokeze pale kwa stage. Wakishateremsha abiria wake pale stage, ndio aende zake. Kama ni mtu wa kurarua, kama ni mtu wa kutafuta abiria, aangalie, angoje pale stage. Hivyo ndivyo tumepanga na tumeanza mikakati leo. Kwa hivyo tunawasihi madereva tuvumiliane tu. Leo tumekuwa na traffic pia vile vile tukiwa pamoja pale, japokuwa tumepata kama tayari walikuwa wameshatangulia, walirauka kutoka saa 12, lakini wametuambia kuanzia sasa wametuachia majukumu. Sisi kama viongozi ndio tutasimama pale. So we driver, kama unakuja njoo tu, usiogope. Sasa tutaisimamia hiyo area, ndio tutahakikisha sisi kama viongozi ndio tuko mali pale na kuhakikisha mnaingia, tunawapatia hiyo direction. Na naomba madereva tujaribu kucooperate, tushirikiane. Ukiambiwa kitu na kiongozi sikiza. Kiongozi akikwambia kitu ingia na hapa, ingia na hapa, tii tu sheria ili kusudi tu avoid hii mambo ya fraction kuvurutana na traffic department. Ndio.